Kaa hapo, kaa hapo, kwanza, kaa hapo kwa kanana. Nilikuuliza aje? Ninataka mniambie ni nini mlikuwa mnafanya hapo. Lele lei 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 lei. Haki ya Mungu, ona ona. Ona wamekamatana, haki ya Mungu wamekamatana. Hii. Sasa hii nikisema mumekamatana, mtakuwa nasema nadanganya.
Bado.
Bwana nilikosana na Mungu. Mwingine na mategi ya kutoka kitambo, ingine nakuja kunileta majina kwa nyumba.
Sioni hata haja ya kuendelea kuongea sana. Nacha tu maneno tuachie hapo. Sababu nikiendelea kuongea sana ndio inaendelea kuniuma kwa undani.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu wa badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Leo sitaki nisunguze mambo mengi sana kwa leo, sababu hivi unajua kitu ambacho kili happen. Maasai alikuja na mwanadada ambaye alikuwa ametoka Saudi Arabia, kumbe akafikiri anampenda na ndio hivyo amemwat break. So hiyo siku Maasai akawa ndio hivyo ametoroka, sikumuona. Ndio nataka tupige story leo tuone ikoaje. Mambo Maasai?
Salama sana. Lakini siwezi sema ni salama kutoka kwa roho yangu, ila mwanaume anajua lazima ajikaze. Vitu inatokeanga sometime, unajua wanawake si mtu unaweza mpatia trust 100%, ila kile kilitokea kilitokea, na kule nilifikiria kufanya vitu ambayo binadamu wa kawaida hafai kufanya. Lakini nilijikaza kindume. Yeah, nilijikaza kindume. Juu niliona uamuzi ambayo nilitaka kuamua, nilifikiria mara mbili kama ndume. Nikasema hapana, haina haja. Kama Mungu hakupanga Miana akuwe mrembo wangu, labda you never know, labda kuna mwingine mahali tutakuja labda kukamatana baadaye.
We, pole Maasai bwana, unajua pia ni kitu ambacho kwa kweli mimi kilinishtua sana because you are very, ulikuwa na mtu wa furaha sana because unakuja kuona na mpenzi wako, hata kama bado ulikuwa unahisi kuwa kuna vitu ambavyo labda vinaendelea na mafans bwana. Hebu mtampatia ujumbe hapo kwa comments, mwambie inafaa afanye nini. Mimi kwa upande wangu sometimes mapenzi yanaumiza sana kwa kweli, vile yamemfanya Maasai. Maasai amekuwa heartbroken sana. Maasai, ile siku ulienda wapi? Ile siku nikikutafuta nikakumbikiza stairs, nilikumbiza stairs sikukuona.
Nilisema tu acha niende mahali nitulie kidogo. Na kuna rafiki yangu anakuanga jirani hapo. Nilienda kwake nikakaa naye tukazungumza, tukabadilisha maneno moja mbili. Na akaniambia na okay, nilimweleza ile kitu iliendelea kwa nyumba. Na akasema haina shida, nitulize moyo. Basi. Ndo hivyo sasa, najua hata leo sina mood ya kubonga sana. Naomba tu nitulie, niende nipumzike mahali.
Umeongea na Miana, Miano ama Miana?
Anaitwa Miana.
Miana, umeongea naye labda ujue anaendeleaje because kabisa uliona tulipoangalia kule, by the way alipatikana na CD bado akiwa kitandani. So hiyo kitu ilikuwa haikukuumiza?
Hiyo mambo ya CD, usinikumbushe mambo ya CD, achana nayo sababu unajua ni kama unapupua kidonda ambayo ilikuwa inajaribu kupona. Sasa mambo ya ma CD, hiyo acha tuseme tusahau iliyopita. Lakini kwa leo sina mambo mingi ya kubonga, naomba tu ni acha niende nitulie mahali, nitulize akili. Sababu kesho najua ndio wadosi wangu wanasafiri, najua wanakuanga majuu. So lazima tupange mambo hapa na pale, wajue wananiwacha aje. Alafu pia nahitaji muda wa kupumzika kwanza, unaona. So kwa leo sina mood sana. Lakini nikikuwa sambamba, nikikuwa sawa, niko na namba yako nitakudungia mtambo. Tukamatane tuelezane moja mbili, nikueleze vile mambo iko, lakini kwa leo naomba tu niache nipumzike kidogo.
Ni sawa bro, lakini sasa kuwa mmeongea na nanio yule Victor, yule jamaa ambaye ulipatana naye kwa kitanda yako na mpenzi yule mpenzi.
Huyo hata siwezi taka kukutana naye sababu naweza sikia nimesababisha maneno ambayo haiwezi sababishwa na binadamu. Unaona? Naweza sikia nimemconvert kwa kitu ingine, naweza enda 6 feet in ground, na hiyo ndio maneno najaribu kuepa. Unaona? Sababu najua tuseme tukamatane one on one na yeye, naweza sababisha mambo ambayo haiwezi elezeka.
Anaweza akabadilishwa akaitwa kutoka binadamu akaitwa marehemu. Unajua ni jina mbaya sana kwa binadamu. So kwa avoid hiyo mambo ya umarehemu mahali, naomba tu nitulie. Najua moyo itarudi pole pole. Hivi vitu wanafanyika kila mahali. Najua si mimi peke yangu inafanyika kwangu, lakini mara kwa mara unapatanga inafanyika hapa na pale. Ila situation inatokea, lakini nimekubali. Nimekubali. Lakini siwezi, hakuna mtu anaweza tuangia mtambo sahi, hata hiyo Miana siwezi tuangia mtambo. Hii ngulusumu ingine siwezi tuangia mtambo. Ila wacha kwanza akili yangu relax.
Sasa bro, unajua hiyo sio suluhisho because pia okay, isha happen najua, lakini sasa unajua pia ni vizuri tujue inakuaje because umesema mjiongee naye. Do you know, unajua kitu gani ambacho kinaendelea, labda kama wako pamoja wale wawili ama ndio hivyo iliisha?
Sasa unajua hapo siwezi jua kama juu ni kitu amekuwa akifanya mara kwa mara. Juu si ati ni kitu amefanya mara moja. Unaona? Ni kinawili chimisa ni kitu amekuwa ikijirudia mara kwa mara leo na kesho. So sioni hata haja ya kuendelea kuongea sana. Acha tu maneno tuachie hapo. Sababu nikiendelea kuongea sana ndio inaendelea kuniuma kwa undani. Kwa hivyo naomba tu uniache nitulie, alafu tutajua what next. Yeah.
Masai leo ana neno la kusema. Masai ni mtu ambaye mnajua kabisa ni mtu ambaye anapenda kuongeaga sana, ni muongeaji, lakini leo ako chini sana because pia amesema nimpe muda ni atulie. Mimi sina la kufanya, mimi nitampa muda atulie because pia unajua ni vizuri nimpe muda wake atulie ambaye anahitaji because amesema anaumwa sana, hajakutana nao. Mimi nitajua tu vile nitafanya because by the way mimi kazi yangu ni kupambana nione kila kitu kiko fresh barida because pia sio vizuri mambo kama haya ku happen pia. Na tafadhali maze, mtumie ujumbe, nitumie ujumbe hapo chini, umuone, umu advice kwenye comment section. Umu advice kwenye comment section, mwambie ni kitu gani ambacho labda unahitaji afanye. Unaelewa? Mimi nitafikisha ujumbe na pia advice ni kitu gani ambacho mimi mwenyewe nahitaji nifanye angalau yani nipate uhakika umefanyika, unanielewa? Because kwa kweli ni kitu ambacho kiko so heartbreaking sana, yani so heartbreaking. Masai, hebu wapatie ujumbe akina Miano, Mina, Miana.
Miana mimi naweza nikamwambia kwamba kuna msanii mmoja anajiitanga Guardian, anajiitanga Guardian Angel. Anasemanga kwamba unapotenda mema unajitendea mwenyewe, na unapotenda maovu unajitendea mwenyewe. Sasa kwa ile ile kitu alitenda hiyo siku ni kitu ambayo itakuja kuenda inaitwa kwa cycle kwa life. Unajua nataka inakuanga na mzunguko. Najua hata yeye na siku moja atapatikana tu mahali. Na hiyo ngulusumu ingine pia mahali iko labda kama itaniona ama ujumbe atamfikia. Kila kitu unafanyia mtume mwenzako na unaona umefurahi, hata wewe upende usipende utapita njia hiyo hiyo tu, hainanga shortcut. Hiyo tu ndio yangu naweza sema leo. Kama watanisikia wanisikia, ila sina mambo mingi. I'm very moodless. Yeah.
Sawa Masai, lakini sasa unajua kuna vitu vingine pia tunataka tutaongea, na pia ni vizuri uzungumzie kila kitu because pia wewe kuna wakati ambapo hiyo siku uliniambia tulipoongea kama bado hajakuja kwa kamera, uliniambia ulikuwa karibu na ulikuwa na decision mbaya, labda unataka kujinyonga, vitu kama hivyo.
Lamo, unajua wewe ni beshte yangu sana, tumejuana nawe kwa muda, na unaposikia mwanaume anakuambia hayuko kwa moods na amechoka, kweli ungekuwa ndani yangu ungesikiliza ile kitu anakuambia. Yaani nahitaji tu yani nitulie, tafadhali nakuomba. Unajua najaribu kuexplain lakini ni kama hunielewi. Naomba tu uniwache kidogo nitulize akili.
Anyway, maze, Mimi ni comment hapo chini niambie ni kitu gani ambacho mnahitaji mimi nifanye. Mazee, tukutane tu next time sababu hata mimi sina la kusema. Bye bye.